Wakati huu katika historia ya Israeli, Samueli alikuwa ameaga. Waisraeli wote walimwomboleza na kumzika Rama. Naye Daudi alikuwa akikimbia kutoka kwa mfalme Sauli. Alikuwa amekusanya kikundi cha watu na walikuwa wamejificha katika nyika ya Parani. Wakati huo, Daudi na kikundi chake walisaidia kuwalinda wachungaji wa eneo hilo dhidi ya wavamizi. Mmoja wa wachungaji hao ni mtu wa tajiri aliyeitwa Nabali. Nabali jina lake halisi lilimaanisha mpumbavu. Nabali alikuwa na kondoo 3,000 na mbuzi 1,000. Alikuwa mbinafsi na mkatili. Daudi akiwa nyikani alisikia kwamba Nabali alikuwa anawakata kondoo wake manyoya huko Karmeli. Hivyo akawatuma vijana wake 10 akawaambia, "Nendeni kwa Nabali huko Karmeli mkampelekee salamu zangu. Mtamwambia kwamba Daudi anakusalimia hivi: Amani iwe kwako kwa jamaa yako yote uliyo nayo. Nimesikia kwamba unawakata manyoya kondoo wako. Nataka ujue kwamba wachungaji wako walikuwa pamoja nasi, nasi hatukuwadhuru. Tena muda wote walipokuwa nasi, hakuna kitu ambacho walikosa. Hata ukiwauliza watakwambia. Sasa nakuomba wape hawa vijana wangu kibali mbele yako, kwani tumefika wakati wa sikukuu. Tafadhali wapatie chochote ulicho nacho watumishi wako hawa nami mwanao Daudi. Wale vijana wa Daudi walikwenda na kumwambia Nabali kama vile walioagizwa na Daudi. Halafu wakasubiri kidogo. Kwa ujinga wake Nabali aliwajibu, "Daudi ni nani? Mwana wa Yese ni nani? Je, nichukue mikate yangu, maji yangu na nyama yangu kuwapa watu ambao sijui wanakotoka?" Basi wale vijana walirudi na kumwambia Daudi walivyoambiwa. Hivyo Daudi akawaambia watu wake, kila mtu na ajifunge upanga wake kiunoni. Na kila mtu akaufunga upanga wake, na Daudi pia akajifunga upanga wake. Watu wapatao 400 wakamfuata Daudi na watu 200 walibaki wakichunga mizigo. Lakini huyu hapa ni Abigaili, mke wa Nabali. Tofauti na mumewe, Abigaili alikuwa mwenye busara na mwepesi wa kutenda mema. Alisikia kutoka kwa mjakazi aliyotokea na akajua kwamba jamaa yake yote ilikuwa hatarini kubwa. Bila kumwambia Nabali, Abigaili alikusanya haraka mikate 200, viriba viwili vya divai, kondoo watano walioandaliwa vizuri, kilo 17 ya bisi, vishahada 100 vya zabibu na mikate ya tini 200. Alitoka na kwenda kumlaki Daudi. Abigaili hakuwa tu mwanamke mwenye hekima, alikuwa mnyenyekevu. Alipomwona Daudi akashuka mara moja kutoka kwa punda wake na kuinama mbele ya Daudi hadi uso wake ukaguza chini. Akamwambia, "Bwana wangu, hatia yote iwe juu yangu tu, na kuomba usikilize maneno ya mtumishi wako. Nabali ni mtu mpumbavu kama vile tu jina lake linamaanisha. Wale vijana wako walipotumwa, mimi sikuwaona. Sasa naapa kwa Mwenyezi Mungu aliye hai, amekuzuia usilipishe kisasi na kumwaga damu na kujipatia lawama. Waache adui zako na wale wote wanakutakia mabaya wawe wapumbavu kama Nabali. Na kuomba upokee zawadi hii niliyokuletea na uwape vijana wako wanaokufuata. Unisamehe mimi mtumishi wako. Daudi akamjibu, "Na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli aliyekutuma unilaki leo. Ubarikiwe kwa uamuzi wako mzuri wa kuniepusha kumwaga damu leo." Kisha akamwambia Abigaili, "Rudi nyumbani kwako kwa amani. Tazama mimi nimeyasikia uliyosema na ombi lako nimelipokea." Abigaili aliporudi nyumbani, alipata karamu kubwa ya kifahari ikiendelea nyumbani kwake. Nabali alikuwa amelewa chakari. Hivyo hakumwambia lolote mpaka asubuhi. Asubuhi ilipofika na Abigaili akaona mumewe divai imemtoka, alimwelezea mambo yote yaliyotokea. Papo hapo Nabali akapooza, akawa kama jiwe. Siku 10 baadaye Mwenyezi Mungu alimpiga Nabali na akafa. Daudi aliposikia kwamba Nabali amekufa alisema, "Atukuzwe Mwenyezi Mungu ambaye amenilipishia kisasi na ameniepusha mimi kutenda maovu." Baadaye Daudi aliwatuma watu ili wampose Abigaili awe mke wake. Watumishi wa Daudi walipowasili Karmeli, walimwambia Abigaili ombi la mkubwa wao. Abigaili alifanya haraka, akainua na kupanda juu ya punda wake, akifuatana na watumishi wake wa kike watano. Akaenda na watumishi wa Daudi, naye akawa mke wa Daudi.